Kumstaafisha au kumwachisha mfanyakazi bila kumpa mafao yake, ukaanza kumderail, maana yake unamderail, unamzungusha. Wewe umeshajua kwamba Patrick anastaafu mwezi wa 12 mwaka 2030. Kwa hiyo maandalizi yake yatakiwa yaanziwe sasa hivi. Staili zake zote zinaandikwa na anapewa notice, bwana, ukifika mwezi wa 12 mwaka kesho utakuwa sasa wewe ukapumzike ukafanya kazi nyingine hapa kidogo, muda wako kidogo umekwisha. Kwa hiyo tunakutaarifu tarehe hiyo 12 mwezi wa 12 itakuwa ndio mwisho wa ajira yako, na unatakiwa mafao yako haya haya, una kila moja kama mishahara miaka yake yote aliyofanyia kazi unamuelezea kwenye barua ile na malipo yake na stahiki zake. Na hapo hapo anatakiwa baada ya hapo unapeleka kwa mhasibu mkuu kwamba huyo hapa mwisho wake tarehe fulani, kila itakapofika tarehe hii tu aje dirishani akute kila kitu kiko hapa, anabeba mzigo wake anaondoka. Na usimpunje hata senti tano. Senti tano usichukue lake. Zote zilizoandikwa apewe. Na tutalinda. Tunasema hii ilani imeniagiza. Mwajiri yoyote au mtumishi wa serikali atakayefanya hayo, yani kumpunja mtumishi anastaafu, alafu sasa wewe unamsumbua, hela yake unaikata. Ilani hii jamani ina matatizo sana. Wanasema hivi, huyo hata awe waziri awe nani, tutaipa ruksa mahakama itoe tuzo kwa huyo aliyemsababishia huyu mateso, kumweka miaka 10, miaka 3 hajapata mafao yake, afungwe na mafao yake serikali itamlipa, na yule aliyemcheleweshea aliyempunja atafungwa. Sijui mnaelewa jamani, wafanyakazi wenzangu. Hatutaki usumbufu Mtanzania katika nchi yake. Sasa atumikia, mpe hela yake, ende akaishi, akatafutie maisha yake na watoto wake huko anakokwenda. Huwezi tena kumpa barriers kwamba akae pale azunguke, kesho kutwa nenda huku, faili nimekwenda huko. Hapana. Tunasema UPDP, wewe bwana umestaafu, nenda pale tarishie lake kama bilioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 10, milioni 20, mpe yote. Isipungue hata senti 5, wala usimzungushe. Tukikugundua umemzungusha au umechukua senti 10 yake, aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya, tutalala na wewe na tutamwambia bwana, bwana askari, hebu tuchukulie huyu mtu tupelekee mahakamani. Kafanya makusudi. Kila siku ameshaonyeshwa kwa nini sasa anamsumbua. Peleka mahakamani huyo. Mahakama itatoa tuzo kwa miaka 5, 6, kazi hana. Hata awe waziri awe mkunani, hakuna. Hakuna mtu alikuwa mbele ya juu ya sheria, hakuna. Tunataka nchi yetu iende katika misingi ya haki, usawa na mashirikiano. Kwa sababu inapotokea tatizo, yule ambaye umempunja atasema bora serikali hii iondoke, kwa amenidhulumu hela yangu bwana. Kwa nini? Anachukua yani kama kuna mivamiwa basi atachukua wale maadui atawaweka vunguni, bwana pigeni pale. Wale mimi wamenidhulumu, sina haja nao. Sasa watakia athirika ni Watanzania wenzio. Sisi UPDP hatutaki. Tunataka kwa mujibu wa sera hii usimsumbue mtu na wala usimuonee mtu wala usimuibie mfanyakazi. Pate haki yake sawa ilivyo. Tunaahidi tutawalipa mishahara mizuri wote, majeshi, usalama wa taifa, madaktari, mahakimu, makarani, maafisa watendaji wa vijiji, tutawalipa vizuri. Kodi hii mnayoiona tutawalipa mishahara mizuri, tutaongeza. Kama mnalipa labda milioni 2, sio milioni 3. Hela ipo, nchi na tajiri na kila kitu. Hatuwezi kuacha tu watu wanafanya kazi kwa roho ya kunungunika. Hela inakuwepo, watu wanachukua, wanaiba, wanaenda kujengea majumba, alafu sisi tunawaangalia. Hakuna. UPDP inasema kula pesa ya kodi ya mwananchi, ambayo kodi hiyo inataka imlipe mwanajeshi, polisi, daktari, hakimu, jaji, sijui afisa kijiji, nani wanakuhudumia wewe kiulinzi, alafu wewe unakula. Bora umeze msumari au chuma, utakuwa salama kula kupuka kula hela ya kodi ya wananchi kwa serikali ya UPDP. Tunawatangazia mapema Mkitupa hilo itakuwa ndo kazi yetu sisi kuchunga hilo haki yenu, kuchunga pesa zenu na zetu, ili watu walipwe vizuri waishi, kwa sababu uwezo huo upo, ila kuna mianya midogo midogo, na si wanafanya kazi hiyo wote, wachache tu. Wanafanya ni wachache tu, sio wengi. Sasa UPDP inasema itafanya kazi hiyo, itasafisha kabisa, tutakuwa sawa, hatuwaadhibu, hatuwakomoe, kwa sababu wewe ni Mtanzania. Tunataka ukae sawa, twende sawa, na hatumwadhibu mtu kwanza, hatumpe mtu tuzo, mahakama itoe tuzo kwanza. Tutaanza kwanza kumfundisha akiwa bado akiwa kazini, atakapofanya kusema awe hana lolote, ndio atajua kwa kweli hii serikali ya UPDP iliahidi, leo kazi ninayo. Uhuru wa vyombo vya habari, vyombo vya habari vitakuwa huru wakati wote, usiku na mchana, kutoa habari za Watanzania, matatizo ya Watanzania, wadokozi wa Tanzania, wahalifu wa Tanzania. Watatoa habari kila siku, na tunasema tutawaagiza, wamesema humu, tutawaomba wakuu wa vyombo vya habari wawapeleke watoa habari kila kata, kila kijiji, kila kitongoji, kwa sababu kule ndio kwenye matatizo makubwa kule kuliko huku juu. Watakaloliona kwamba linafanyika vibaya katika ilani haipo, wataandika kwamba serikali ya UPDP ilitoa pesa kupeleka pale Sengerema ya kujenga barabara, barabara ina mwaka wa 10 haijajengwa, hela hazipo. Wakiandika tutatuma watu, nendeni. Kifika kule tamkuta mkuu wa mkoa, bwana mkuu wa mkoa, taarifa hii hapa unasemaje? Kweli? Ah, sijui bwana, hebu twende. Wanaongoza, wewe bwana mkandarasi njoo. Mbona barabara hii ni miaka 20 haijajengwa? Na hela ushachukua hela kodi ya Tanzania. Tulikubaliana miaka 3. Kwa nini? Ah, unajua bwana sijui mkamate huyu. Anachukuliwa. Na wewe mkuu wa mkoa ulikuwa wapi mpaka huyu anachukua na kula pesa? Ah, tumekukabidhi kazi wewe. Wewe si ndio rais wa mkoa? Leo hapana. Wewe mkamate huyu. Wote. Pelekwa mahakamani. Tunawaagiza mahakimu, madaktari na wale majaji, hakuna kumuonea mtu haya. Msimuonee mtu. Mpeni tuzo yake kulingana na kosa alilofanya. Kama miaka 10, mpige miaka 10.